Sasa tunafahamu kwa kila kitu ambacho kinafanyika hapa duniani huwa kuna changamoto, na umeshatueleza changamoto za upande wakati mnaanza. Unaweza ukatueleza kwa upande sasa wa project nzima, management na kila kitu, kuna changamoto gani hasa nyinyi ambazo mnazipitia?
Ni sawa. Kuna changamoto ambazo tunazipitia kweli ambazo zinatutesa kwa kweli yani. Changamoto haswa ni upande wa wavuvi. Kwa wavuvi na asili ya samaki huwa wanapenda eneo tulivu. Sasa kwa sababu sisi hapa tumefuga pembezoni na ziwa, kwa hiyo yani hakuna kinachozingira samaki wale kule kuona huko, na samaki ana uwezo wa kuona mbali sana. Kwa kiasi kwamba sisi hizi ni nyavu tu, kwa samaki walioko kule nje huwa wanaona huku. Na ni kwa sababu eneo ni la utulivu, kwa hiyo wanakuwa wanajongea lile eneo la karibu na zile nyavu. Kwa wavuvi nao pia wanavutia, yani wanapenda sana kuja kuvua haya maeneo. Hata na sisi yani upande mwingine tunaona kabisa yani kwamba wanaweza wakavua wakakosa, wanaweza wakatamani pia hata kutuibia au kutufanyia vitu vibaya. Si unajua tena binadamu. Umeona? Sasa yani wavuvi sasa yani wavuvi wanatusumbua sana yani.
Kwa wakati za usiku tunafahamu wavuvi wanavua wakati wa usiku. Kwa hiyo saa nyingine huwa wanavuka mipaka yao na wanaingia humu.
Si yani mtu akishaona sehemu nyingine anakosa, lakini akija huku anapata, kwa anang'ang'ana tu.
Sawa, pengine sasa nataka kujua kama wewe mwekezaji, ni kwamba wewe mtu kama mwenye interest ya kufanya huu ufugaji, wewe unamshauri nini anapotaka kuingia kwenye hiki kitu cha ufugaji kama huu? Unamshauri azingatie nini na nini?
Cha kuzingatia hapa, kama kuna mtu mwingine anavutiwa kufanya kitu tunaofanya sisi, ni kwamba tu yani awe na mtaji wa kutosha, kwa sababu hizi nyavu utanunua kwa gharama, utatafuta watu, kama ni eneo lina magugu maji, lina mauchafu uchafu, litasafishwa na watu. Kwa hiyo na mtu humu ni ziwani kuingia tu kilele mama akusafishie, kwa hiyo lazima utamshawishi pesa kwa pesa sana. Na utanunua hizo nyavu pia, utakuwa na watu ambao watakuwa wanakagua hiyo mara kwa mara na kusimamia kiujumla kazi zako yani.
Na kwa haraka haraka tu makadirio ya mtaji kwa mtu anayetaka kuanza ni unaweza ukasema ni kiasi gani?
Hapa kwa mtu ambaye anaweza akaanza, ambaye anataka kufanya naye anaweza akataka kufanya kama hii tuliofanya sisi, eleze kamgharimu kama milioni 25 30 kwa kiwango cha unafanya, kwa sababu sio lazima ufanye kubwa kama tuliofanya sisi. Mwanzo mgumu, jinsi unavyofanya, ukivuna ukipata faida ndo utakuwa unavutiwa kuendelea zaidi yani.
Sawa, na wateja wenu upande wa samaki hasa ni watu gani? Je, ni watu binafsi mtaani au nyie mnafanyaje kupata soko lenu la wateja?
Wateja wetu sisi tunategemea hasa wale wafanyabiashara wakubwa wa samaki, kwa sababu ile siku tunavuna, yani tuna organize kabisa nao, tunawapigia simu kwamba tarehe fulani tunavuna, kwa wanakuwepo hapa. Sisi tunauza kwa kilo, tutakuwa tunapima kwa mizani. Lakini kwa sababu unapovuna humu kuna aina nyingi ya samaki, kwa yani kwa sababu humu sisi hatujaweka jinsia moja, tumeweka yani wanaozaliana wale. Kwa kuna wakubwa zaidi, kuna wastani, kuna wadogo. Kwa yani kwa mfanyabiashara mkubwa aweza kanunua mpaka na hao wadogo wadogo. Kwa hiyo tutaweka viwango, huwa tunaweka viwango kwa sababu kishachukua hao wakubwa wakubwa, wadogo wadogo, na wale wafanyabiashara wadogo wadogo nao huwa tunawauzia kimafungu.
Na pengine labda utuambie kwenye upande wa soko, kwa sababu mtu anaweza akawa interested labda pengine akataka kupata maarifa au kupata support kutoka kwenu. Upande wa soko ukoje? Soko la samaki, je, kuna changamoto au uko vizuri?
Upande wa soko tungeomba tu labda bei kidogo kama inaweza ikaongezwa, kwa sababu haswa sisi kwa changamoto tunazozipitia hizi, na yani unajikuta yani kwenye gharama unazozitumia, alafu soko likija likaharibika, kwa hiyo yani unajikuta tu unarudisha mtaji, unapata tu na faida labda kidogo, alafu unajikuta umepoteza muda mwingi. Lakini kama bei itakuwa nzuri, of course faida ipo.
Sawa, kwa kumalizia sasa tunadhani tumezungumza mambo mengi. Kwa kumalizia, pengine labda kuna kitu chochote ambacho unatamani kuwaambia watazamaji wetu waweze kufahamu. Ni wakati wako sasa kuweza kuzungumza. Tueleze chochote kile ambacho unatamani watazamaji wetu waweze kufahamu.
Kitu ambacho nahitaji watu wafahamu yani hususani wa wateja wetu yani wanaokuja kututembelea, ningependa tu labda nionyeshe kama kuna huduma pia ya hii ya fish feeding.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kuna vitu ambavyo vinafanyika hapa nje kama alivyosema ndugu yangu hapa nje tu ya kufanyika uvuvi, kuna project nyingine ambazo zinafanyika. Kwa mfano kama kuna fish feeding ambapo kama wewe mtu uko interested unaweza ukaja uka experience, kwa sababu unaweza kuwa unakaa Mwanza au unakaa mkoa mwingine hujui samaki wanalishwaje.
Na hapa ni stress free beach, yani mtu maana yake atakuja kutoa mawazo. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za kutoa mawazo.
Kama
Pia unaweza ukalisha samaki na mawazo yakatoweka kabisa. Jinsi samaki wanavyokula wanakuwa wanafurahia ni namna hiyo.
nadhani unaweza ukaona jinsi samaki ambavyo wanavyoruka. Kwa hiyo kama mtu unatamani ni vyema ukaja ukajifunza au ukaja ukaona moja kwa moja hapa. Ni Stress Free Beach ambayo iko hapa Magereza Butimba. Na huduma nyingine ulisema inapatikana ni ipi?
Ni sport fish kwa na tuna ndoano zetu za kisasa huwa tunazitumia. Hazisumbui yani, mtu akija akihitaji kufanya sport fish nampa tu maelekezo anafanya yani vizuri tu. Anajipatia samaki wake hata kama anaweza akakosa bahati mbaya, lakini naona ni ngumu kukosa. Si unaona vitu vyenyewe kama hivi vinarukaruka.
Samaki wako wengi sana. Kwa hiyo kama ni sport fishing, na nilivyosikia kwamba ukifanya sport fishing ukiondoka samaki anakuwa kwako, ni kweli?
Yaani samaki utakayempata anakuwa wa kwako, kwa sababu sisi tunakupa muda. Kwa hiyo tukishampa muda mteja, samaki atakaowapata au watakuwa ni wa kwake kwa muda tuliompa. Akishalipia 10,000 yake ni nusu saa anafanya, samaki atakaowapata wanakuwa ni wa kwake. Na tuna ndoano za kisasa kabisa kama unavyoona.
Ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona jinsi ambavyo shughuli nzima inafanyika na uweze kuona jinsi ambavyo wanakamatwa samaki.
Unaona, na hili ni boya. Manake boya likishazama tu utajua samaki yupo tayari. Unakuwa tayari kwa kuvuta. Unakuwa unamvuta, unabana hapa unavuta. Kwa hiyo ni simple tu yani. Kwa hiyo tungeomba tu wateja waje kwa wingi yani.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, ni tumaini langu umefahamu na umejifunza kitu. Kwa hiyo nakukaribisha tu kama unahitaji kufahamu na kupata maarifa mengi kuhusiana na hiki kitu, basi tupo hapa Stress Free Beach. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni RUBABA TV. Usiache kusubscribe na kubofya alama kengele na mjulishe mwenzako aweze kujifunza zaidi. Asante.
RUBABA TV.